Naitwa Huruma David, ni Social Impact Officer kutoka shirika la ASLAN. Leo hii tuko katika wilaya ya Pangani kuadhimisha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Tunathamini mchango mkubwa wa wanawake katika kulinda na kutunza mazingira. Tupo hapa Pangani, saiti ya Pangani Magharibi na saiti ya Msalaza Mkwajuni. Tunasherekea juhudi na jitihada za wanawake ambao wanapambana kwa kila hali kuhakikisha misitu yetu na mazingira yetu yanatunzwa. Na hii hapa si kwamba tu wanapanda miti tu ama miti na mikoko tu pekee, bali inasaidia kuboresha maisha yao. Kwa hiyo hii pia wanakijiji ambao wanahusika na shughuli za kupanda mikoko wanapata manufaa kwenye hali ya kiuchumi na kwenye hali ya mazingira. Wanaona sasa mazingira sasa yanakuwa ni mazuri kuliko awali. Hapo mwanzo mazingira yalikuwa ni mabaya, watu wengi walikuwa wanakata mikoko, lakini kwa sasa shirika la ASLAN limeleta huu mradi wa kurejesha mikoko. Imekuwa ni fursa nzuri kwa jamii ya Pangani Magharibi na wanakijiji kwa Msalaza. Wananufaika kupitia kutunza mazingira, na hii imeleta fursa kwa sababu vijana wengi ambao walikuwa hawana kazi, wanawake wengi ambao walikuwa hawana kazi barazani, lakini sasa shirika hii limetoa fursa. Watu wengi wamepata ajira kupitia shughuli hiyo. Kwa hiyo wanatunza mazingira na kulinda mikoko, lakini pia wajipatia kipato ambacho kinawasaidia wao kukidhi mahitaji yao. Kuelekea hii sikukuu ya wanawake duniani, leo tupo katika wilaya ya Pangani Magharibi na tumeweza kutembelea maeneo mbalimbali kujionea jinsi wanajamii wanavyopanda na kutunza mikoko. Tumefanikiwa kwenda upande wa Pangani Magharibi, tukatembelea eneo letu la vitalu, tukaona jinsi wanakijiji wanavyopambana sana kwenye kuzalisha miche ambayo ikishakuwa baadaye inaenda kupandwa kwenye maeneo ambayo yaliharibiwa. Na pia katika siku ya leo pia tumefanya utalii wa boti. Tumetembelea maeneo ambayo wanakijiji wetu wanapanda. Kwa hiyo tumefanya utalii wa boti kwa kuangalia yale maeneo yote ambayo yaliharibiwa zamani na sasa hivi yamerejeshwa tena. Kwa hiyo wanawake tumefurahia kuona kazi nzuri ambayo wanawake sisi tunaifanya, na pia kuthamini mchango wa wanawake katika kulinda na kutunza mazingira.